السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah. Na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, ndugu zangu, tayari sisi tumo ndani ya likizo inayoitwa likizo ya Disemba, ambapo takriban nchi nzima watoto wote wa Kitanzania walio Waislamu na wasio Waislamu wapo ndani ya mapumziko ya mwezi mzima, bimaada tangia sikuli zifungwe. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia la tunaffiru wala tatrudu al-aulada min al-masajid, tusiwakimbize, tusiwafukuze watoto misikitini. Na anwani hii nimeileta maksudi kabisa kwa sababu hali ni mbaya sana, na huko tunakoelekea katika kizazi kijacho, kizazi kipya, uwezekano mkubwa kabisa wa waumini idadi yao kurudi nyuma sana katika sala tano. Uwezekano huo upo, kwa sababu wengi wetu asilimia 99.9 illa man rahim Allah, tumejiwekea desturi sala inatuhusu sisi na wala sio watoto wetu, kiasi ambacho leo misikiti yote takriban ila michache ambayo Allah ameyarahamu hufukuza watoto kufanya ibada katika nyumba ya Allah kwa kisingizio cha kuwa wanafujo na kelele, kwa kisingizio cha kuwa wachafu au wanaweza wakaleta uchafu msikitini. Anwani ya khutba yetu inasema tusiwakimbize na tusiwafukuze watoto katika nyumba za Allah jalla fi'ula. Na sote ni mashahidi ya kuwa Qur'ani tukufu imetuagiza kumfuata, kumwiga, kujifananisha na mtukufu wa daraja, mwalimu wa walimu, kiongozi wa viongozi, daktari wa madaktari, profesa wa maprofesa, kiumbe bora nambari moja duniani asiyekuwa na mapungufu wala madhaifu, naye si mwingine ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nataka tuichukue mimi na wewe sura ya 3 Alu Imran. Sikiliza Allah anatuambia nini. Allah anamwambia mtume wake atuambie mimi na wewe, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie ewe Muhammad, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah, basi kipimo pekee cha kuthibitisha mapenzi yenu juu ya Allah ni kunifuata mimi Mtume Muhammad. Yuhibbukumullah, mtakaponifuata mimi Mtume Muhammad, mkaenzi sunna zangu, mkafata sunna zangu, mkafata mwenendo wangu, athari zangu, nyayo zangu, tamaduni zangu, desturi zangu na mila zangu, hapo nanyi Allah atakupendeni. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu. Tazama faida hizo, utapata mapenzi ya Allah na msamaha wa Allah pindi ambapo utakapokubali kumfata mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika sura ya 33 Al-Ahzab, Allah anatuambia ya kuwa ni nani wa kumwiga, ni nani mfano wetu mzuri wa kumwiga, ni nani kiigizo chetu kilichokuwa chema kabisa? Akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah mfano mzuri wa kumwiga, kigizo chema kabisa. Liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule mwenye kutarajia kukutana na Mola wake akampokea vizuri, na yule anayetarajia kwamba iko siku atafufuliwa kwa ajili ya siku ya mwisho, huyo ndiye atakayemfanya Mtume Muhammad kuwa kigizo chake chema kabisa. Na katika hadithi iliyo sahihi, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai rashidin, na sunna ya makhalifa wangu wanne. Kupitia katika aya hii na hadithi hii, Nataka ikiwa kweli sisi tunampenda Mtume Muhammad, na kama ni kweli sisi tunapenda kufata na kuenzi na kunusuru sunna za Mtume Muhammad, sunna hii tumemwachia nani? Sunna hii kwa nini tumeamua kuitupa katika dustbin, katika pipa la taka? Pokea hadithi mbili za Mtume Muhammad zinazoonyesha sunna zake ni kuja na watoto wake na wajukuu zake msikitini kuja kumwabudu Allah. Zamani wahenga walisema samaki mkunje angali mbichi. Na mimi naamini taifa la kesho ni watoto na wala sio vijana. Vijana ni taifa la sasa, kesho vijana ni wazee, hawawezi wakawa tena taifa la kesho, bali watoto ndiyo taifa la kesho na vijana ndiyo taifa la leo. Sasa sikiliza hadithi aliyoipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 543, hadithi ya Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, sahabiyun jalilun min sahabati rasulillah, sahaba mtukufu kabisa katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, anaitwa Abu Qatada. Anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin, nimepatapo kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja live bila ya chenga, ushuhuda kutoka kwa sahaba mkubwa kabisa Abu Qatada al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa ardah wa radiyallahu an jami'i sahabati rasulillah. Anasema raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhata yawmin ya ummu an-nasa, siku moja nimepata kumwona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa macho yangu mawili akiwa imamu anawaswalisha waumini katika msikiti wa pili kwa ukubwa duniani na kwa utukufu na kwa heshima na kwa sharaf, msikiti wa Mtume Muhammad bil Madinati al-Munawwara. Swala ya Mtume Muhammad tunaletewa live bila ya chenga na sahaba miongoni mwa sahaba zake Abu Qatada al-Ansari. Anasema nimemwona siku moja tukiwa tunasali, Mtume akiwa mbele anatusalisha. Kipi cha ziada ulichokiona mpaka leo unatupa picha hii ewe Abu Qatada? Anasema wa Umamatu bintu Abil As wa hiya ibnatu Zainaba bintu Nabiy sallallahu alayhi wasallam ala atiqihi. Nimemwona siku moja, nimehudhuria siku moja, nimeshuhudia siku moja Bwana Mtume Muhammad akiwa imamu katika msikiti wake, hali ya kuwa mjukuu wake, kamjukuu chake anaitwa Umama, baba yake anaitwa Abul As, binti wa Zainab, mtoto wa Mtume Muhammad, mjukuu wa kike wa Mtume Muhammad aliyezaliwa na binti yake aliyetoka katika uti wa mgongo wake Zainab bintu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema nimemwona Mtume amefunga swala anatuswalisha, huku kamjukuu chake kadogo kabisa Zainab, Umama mtoto wa Zainab, mtoto wa Abul As, akiwa Mtume amemweka juu ya bega lake na huku Mtume anaswalisha. Angalieni maajabu haya. Message hii zifike kwa wale ambao wamepewa madaraka katika misikiti mbalimbali, wanaowabagua watoto wadogo wa Kiislamu, wanaowakimbiza watoto wetu misikitini kwa visingizio ambavyo leo vikiwekwa katika mizani ya Qur'ani na Sunna, visingizio ambavyo havina ushahidi hata kidogo.
Na Ijumaa ijayo Allah kinifikisha mimi na nyinyi na anipe taufiki hii, Rahman alladhi allama alquran, mimi na nyinyi semeni amin. Ijumaa ijayo nitakuleteni hadithi kwa nambari zilizo sahihi ambazo zinathibitisha wajukuu zake walikuwa wanafanya msikitini fujo na hajapata hapo, akasema wafukuzeni. Swali dogo sana tujiulize Waislamu. Majumbani hatuwafundishi kuswali, hatuwasimamii juu ya swala. Salatul fajri tunawaamsha ili waende skuli, peke yako waenda msikitini. Ila aina tadhhabuna ya ayuha almuslimun, wapi mnakoelekea enyi Waislamu? Alafu siku ya siku natarajia upate mtoto atakayekukumbuka kwa dua baada ya wewe kufariki, wakati mtoto hukumwandaa aje kuwa mtoto mwema tangia zamani. Abu Qatada anasema nimemwona Mtume akitusalisha imamu, juu ya mabega yake mawili amemweka mjukuu wake. Mtoto amechukua miguu miwili kamweka Mtume hapa, na Mtume imamu anamswalisha. Unavyomkuza ndivyo atakavyokuwa. Na Waswahili walikwisha sema siku nyingi, umleavyo ndivyo akuavyo. Mpaka nyumbani leo unaamka unaswali, mtoto anacheza game, huna habari naye. Mtoto anamwachia simu, tulia, mimi naswali usinisumbue, kana kwamba swala haimhusu. Falsafa ya swala na hikma yake, sharafu yake, utukufu wake, umuhimu wake umepotea kwa Waislamu wa zama hizi, na ndio maana hatuumizi vichwa. Kaifa nurabbi wa nuallimu auladana bisalah au ala salah, vipi tunaweza tukawalea na kuwakuza watoto wetu juu ya sala. Akasema Abu Qatada al-Ansari, fa idha rakaa, itakapofika stage anataka kunukuruku, mtoto tayari miguu miwili kama manati kaweka juu ya mgongo au juu ya shingo la Bwana Mtume Muhammad. Shingo la Mtume liko hivi, mtoto kang'ang'ania hivi. Mtume anataka kusujudu, anafanya nini? Anasema fa idha rakaa wadaaha bikulli rifqin, anapotaka kurukuu anamtoa, anamtanguliza chini kwa upole wa hali ya juu, anamweka chini apate kurukuu vizuri. Wa idha rafaa min as-sujud, na atakaporudi katika sijda anaenda tena, ananyanyuka, anaondoka na mjukuu wake tena, aadaha, anamrejesha tena juu ya shingo lake. Huyu ni Mtume Muhammad, huyu ni mwalimu wa walimu, huyu ndio kiigizo chema, huyu ndio mfano mzuri wa kuigwa. Tukiacha sunna za Mtume na mafundisho ya Mtume tumeharibikiwa Waislamu, na hali mbaya tulionayo leo duniani, wallahi miongoni mwa sababu zake ni kuachana na akhlaqi za Mtume, tabia za Mtume, sunna za Mtume, mwenendo wa Mtume na maisha ya Mtume kwa ujumla. Laiti tungekopi na kupesti nusu 50% ya maisha yake, tungelipiga hatua kupita maelezo. Anapotaka kurukuu na kusujudu anamweka chini, akishamaliza kurukuu na kusujudu ananyanyuka naye. Katazame katika Sahihu Muslim hadithi nambari 543. Ndugu zangu Waislamu, huenda usitosheke na hadithi hii, lakini nitakupa hadithi nyingine nzito kabisa, nzito kabisa, hadithi inayothibitisha ya kuwa achana na safu ya mwisho walikuwa wanakaa katika mihrabu ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliyesifiwa katika Suratul Anbiya aya nambari 75, Allah anamwambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wala hatuja kutuma ewe Muhammad isipokuwa uje kuwa rahma kwa walimwengu mzima. Leo unataka Wale watu wabishi wabishi ambao tena tumekuja na staili yetu siku hizi, sijui ni sunna ya nani hii staili, watoto wawekwe nyuma. Ukiwaweka nyuma ndio fujo zitazidi. Wakishakuwa peke yao watafinyana na kupigana na hawatojifunza. Kwa nini tusije na staili watoto waje wachanganyike na watu wazima, kila mtu watu wazima wawili katikati akae mtoto. Akishakaa katikati ya watu wazima wawili hawezi kufanya fujo. Sasa wajukuu wa Bwana Mtume Muhammad alikuwa anawaweka wapi? Mwisho kuna sehemu maalum anawekewa au alikuwa anafanya nini Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Katika hadithi aliyoipokea Abdullah ibn Shaddad an Abdullah ibn Shaddad an abihi qal, kutoka kwa Abdullah mwana wa Shaddad, kutoka kwa baba yake, amemsimulia baba yake amesema, kharaja alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi ihda salatay al-isha wa huwa hamilun Hasanan au Husaina. Allah. Shaddad, Abdullah ibn Shaddad anasema baba yake amemsimulia, sahaba anamsimulia mtoto wake juu ya tukio la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema ametutokea siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kati ya isha mbili. Katika vitabu vya hadithi magharibi wakati mwingine wanaita isha. Kwa ukisikia al-isha aini au al-isha ani inakusudiwa magharibi na isha. Na ikitajwa isha kama isha ni isha tunayoijua ya saa 2 usiku. Lakini zikitajwa isha kwa muthanna, kwa uwili, maana yake ni magharibi na isha. Mtume, mtoto anasimulia, anasema baba yangu ameniambia kati ya swala ya isha au kati ya swala ya magharibi au isha amekuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja msikitini akiwa amembeba kati ya Al-Hasan au Al-Husain, wajukuu zake watoto wa Fatima raihanatu Rasulillah. Hii picha peke yake inakutosha. Anambeba mjukuu. Katika hadithi ya Sahihu Muslim tuliotangulia kuisoma hivi punde hapa nyuma, alikuwa na mjukuu wake mtoto wa binti yake Zainab, anamweka juu ya shingo lake huku akiwa nasali. Hadithi ya pili hii yaonyesha anakuja msikitini huku amembeba kati ya wajukuu zake mmoja. Unaweza kujiuliza mbona hakuja hadithi, mbona inaonyesha na wajukuu hawa wawili Al-Hasan wal-Husain, kwa nini aje na mmoja? Huenda mmoja wapo akawa ana udhur, anaumwa au na chochote, amemwona yule ambaye anastahiki kuja naye akaja naye. Kisha akasema fataqaddama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaingia msikitini, akasogea mpaka katika mihrabu yake chumba hichi, akasogea mpaka mbele, ishara ya kutaka kusali. Na alikuwa akimwambia Bilal, usikimu sala mpaka utakaponiona. Alipoingia msikitini huku amembeba mjukuu wake mmoja kati ya Al-Hasan au Al-Husain, Bilal alipomwona akakimu sala. Mtume alimweka wapi mjukuu wake? Alikuja naye moja kwa moja mpaka katika mihrabu yake. Kama wampenda muige basi, kama wampenda basi mfuate. Sunna hii kwapi Waislamu wa zama hizi?
Tumeghafilika wengi sana. Kisha akasema fawadaahu. Hadithi hii sasa inaonyesha hakuswali naye, hakuwa naye katika mwili wake, alimweka kwenye chumba chake, kamweka pembezoni mwake, mihrabuni. Hakuna pempas wakati huo, anaweza akaumwaga mkojo humu mbele. Na wewe hoja yako atakojoa msikitini na pempas zote zilizojaa. Kwa nini usimvalishe pempas ukamleta msikitini? Natumai khutba hii itatubadilisha wengi. Mimi ninayo mapungufu haya na wewe pia unayo mapungufu haya. Allah tusaidie katika hili. Kwa nini Umama alikuwa naye mpaka juu? Yaonyesha Umama alikuwa ni mdogo sana na alikuwa hakubali kushushwa. Kuna watoto wao ni kubebwa muda wote, ukimweka chini anaanza kilio, ndio maana akawa naye mpaka juu. Lakini kati hawa Al-Hasan au Al-Husain walikwisha kuwa wakubwa, akaja naye mpaka mbele akamweka pembeni, kisha thumma kabbara lis-salati fasalla, kisha akaingia katika swala akasema Allahu Akbar na akafunga swala. Mjukuu yuko wapi? Maamuma nambari 2 mjukuu wake, au nambari 1 baada ya mtume anaifuata mjukuu. Kambwaga tu pale akae pale. Picha hii akiizoea, atakapokuwa mkubwa atazoea msikiti na swala. Ukila miraa mbele yake atataka siku moja na yeye aonje miraa. Kivuta sigara mbele yake iko siku atatesti. Na nitakupeni mfano mmoja, dunia sasa ilivyoharibika, tuna mfano wa hai, mimi shahidi, wewe shahidi. Mtoto mdogo leo unaweza kumuona kamkombatia mtoto mwenzake kama vile anataka kufanya mchezo wa watu wazima. Unajiuliza vipi? Unapata jibu kwamba iko siku aliona wazee, pengine aliamka, wazee walikuwa hawajui kama kaamka, anachungulia, anakwenda kuyafanya kwa wenzake. Mtoto anaiga kweli kweli, na pale akili yake ilivyo ni akili ya kupandikizwa tu, vile anavyoona ndivyo atakavyofanya. Ndio maana mtume akaja naye msikitini. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri hapa sasa? Ndugu zangu, ndo maajabu. Na leo litokee msikitini kwa imamu katika maimamu wa mji wa Dar es Salaam hili, msikiti mzima mtasema huu sio nyumba yako, nyumba ya Allah hii. Wajukuu zako huko, usiletee wajukuu zako hii. Lakini Mtume Muhammad mtukufu wa daraja, mtoto alipomwona falamma sajada fasajada baina dhahranai salatihi sajdatan atalaha. Mtume aliposujudu, mtoto Al-Hasan au Al-Husain akaona babu anacheza naye, kwa sababu muda mrefu alisimama. Alipokuja mpaka chini anasujudu, mtoto akaona mchezo. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Mtoto akadandia mgongo wa Bwana Mtume Muhammad akiwa mtume anasujudu. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlas za hali ya juu, na tuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Famadha hadath wa madha jara? Yaqulu Shaddad, fasajada baina dhahranai salatihi sajdatan atalaha. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika kipindi cha kusujudu sasa alisujudu sijda ndefu hatujapatapo kuona katika swala ya jamaa, akirefusha sijda yake kiasi hicho. Baba anamsimulia mtoto Abdullah, anasimuliwa na baba yake Shaddad.
Shaddad ibn Aus al-Ansari anamsimulia mtoto wake, Mtume alisujudu sijda ndefu sana, hatujapatapo kuona maisha yetu tangia tusalishe sala ya jamaa. Anasema baba mtu sasa, ingawa amebugi step, baba mtu akasema nafsi iliniambia hebu chungulia mtume yuko hai. Anasema qala abi, baba yangu akaniambia, farafa'tu ra'si, sikasujudu hivi, baba akaamua kuchungulia mbele, ni kinyume, lakini ndo kashachanganyikiwa, pengine mtume kafa, hii sijida ndefu hii ndo maasalama hii. Anasema farafa'tu ra'si, nikanyanyua kichwa changu kutoka katika sijda yangu, ili hali mtume bado kasujudu na masahaba msikiti mzima wamesujudu. Wa idha sabiyu ala dhahri rasulillahi wa huwa sajidun, nilichokiona mjukuu wa mtume kampanda mtume kama vile mtu anavyompanda farasi wake. Anasema nilipoona tatizo ni mjukuu ndio aliyomkalia, faraja'tu ila sujudi, nikarudi katika sijida yangu, nishaona tatizo, kumbe mjukuu kamkalia. Anasema falamma qada rasulullahi salata, mtume alipomaliza swala yake, qala nnas, watu wakamwambia, ya Rasulullah innaka sajadta baina dhahranai salatika sajdatan ataltaha hatta dhananna annahu qad hadatha amrun au annahu yuha ilaik au annahu yuha ilaik. Asema ya Rasulullah, leo umetupa tabu, leo umetupa waswasi, leo umetupa stress. Sijda yako ya leo hii umeirefusha mpaka tumedhani kuna jambo limekutokea ndani ya sala, au Jibril amekuteremkia ndani ya sijda anakupa wahyi. Haikuwa bure, kuna jambo hapa. Unajua kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Akasema ya kuwa kullu dhalika lam yakun, vyote hivyo mulivyowaza havikuwa, sikutokewa na jambo, sikupata dharura ya kuugua ghafla, wala sikuteremkiwa na Jibril. Kilichonifanya nirefushe sijda yangu muda mrefu, walakin ibni irtahalani fakarihtu an uajjilahu hatta yaqdiya hajatahu, lakini mwanangu huyu alinipanda akawa ananifanya kama farasi, nikaona vibaya kumkatisha raha yake na starehe yake. Nikasema nisirudi haraka, nikamharakisha, nikamtoa kwenye mchezo wake. Hilo limenichukiza mimi mpaka amalize mchezo wake. Hadithi hii kaitazame katika Sunan Sahihu An-Nasai kwa nambari 1141. Huyu ni Mtume Muhammad. Masahaba hawakulaani kitu gani sasa Mtume? Hawa watoto Mtume bwana unawaendekeza sana hawa bwana Mtume. Hawakumwambia. Hakuna anayejua kama Mtume Muhammad. Na ndio mwalimu wetu na mwalimu wa sala zetu. Hili lingelikuwa halifai asingelifanya. Hadithi sahihi kabisa. Haya, wazee wanawafukuza watu misikitini, bali tathmini yaonyesha walinzi wa misikiti asilimia kubwa wanoko. Mtaniwe radhi, narudia, tathmini yaonyesha walinzi wa misikiti asilimia kubwa wanoko. Mtu anaweza kaja msikitini saa 4 asubuhi anataka kusali salatu dhuha, anamwambia muda wa swala bado. Msikiti umewekwa kwa ajili ya nini? Mruhusu Muislamu mwenzako aswali. Una wasiwasi pengine Si mtu mzuri, anaweza akaiba. Kuwa naye pale, unamlinda naye. Swala ikiisha misikiti taa zinazimwa na feni zinazimwa. Hata kama kuna watu wamesalia wanaswali sunna au wamechelewa kuswali, mzee wa msikiti, mlinzi wa msikiti anazima kila kitu. Watoto ndo hawataki kabisa. Kuna watu, chunguzeni Dar es Salaam hii, kazi yao wanakula sahani moja na watoto katika misikiti yetu. Ananuna kabisa, we toka, sogea, fujo msikitini. Mtume Muhammad hakuwa hivyo. Na khutba hii leo nimeishi na nyinyi hadithi mbili zinazothibitisha kwamba Mtume sunna kuja na watoto wako na wajukuu zako msikitini, hata kama hawana muda, hawajafikia umri wa kuswali. Umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa kumalizia Waislamu, kwa sababu hii khutba itaendelea mpaka Ijumaa ijayo, na Ijumaa ijayo nitakuleteni hadithi zinazoonyesha wanamfuata mpaka mimbarini akiwa anatoa khutba. Na alikuwa asema Abu Bakar, mzuie kidogo, mshike huo. Ali yuko wapi? Hebu shika watoto wako bwana. Sasa sisi tunamfuata nani? Sisi tunamfuata nani ikiwa tunaimfuata mafundisho yake ni haya? Waislamu, katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, faruqu hadhihi al-umma, imlaqu al-Islam, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na hapo ndipo nitakapokomea. Jaa rajul yashku ibnahu ila amiri al-mu'minin Sayyidina Umar. Baba mmoja alikuja siku moja kwa Sayyiduna Umar, katika mahkama ya Umar, katika diwan ya Umar, katika kasru al-khilafa ya Umar, anamshtaki mtoto wake. Yashku uquqa ibnihi lahu, anamwambia ewe Sayyiduna Umar, ewe Amirul Mu'minin, mwanangu ana miaka 12, hata kubaligh hajabaligh, lakini hanisikilizi, ni asi kupita kiasi. Sayyidina Umar istad'a dhalika alwalad, alimwita mtoto yule katika mahakama yake, akamwambia baba, rejea malalamiko juu ya mtoto wako. Mzee akayarejea yote. Umar akamwambia, akama yaqulu abuk, ni kweli hivi anavyosema baba yako ni sahihi? Mtoto akamwambia, Amir al-Mu'minin, ewe Amirul Mu'minin, kabla ya kujibu ni sahihi sio sahihi, mimi ninaomba nikuulize swali. Alaysa lilwaladi haqqun ala walidihi, hivi mtoto hana haki juu ya mzazi wake? Wazazi peke yao ndo wenye haki juu yetu sisi, sisi hatuna haki zetu juu yao. Sisi haki tunazofanya kwa watoto ni kuwatoa nje, out. Wama adraka ma out, hakuna cha out wala in hapa, dini tu. Mtoto anaendekezwa, Sheikh, holiday hii tutakwenda Malaysia, holiday hii tutakupeleka Dubai. Mtoto sifuri, hana swala, hana dini. Unadhani kumtoa sana Dubai, nitakupandisha kwenye nini, nitakupeleka Uturuki, mzungushe utakavyomzungusha. Mtume anasema ma nahala walidun waladahu akbara au akthara min husni khuluq. Hakuna haki ambayo mzazi amewahi kumfanyia mtoto wake. Haki namba moja, zawadi namba moja ya mzazi kwa mtoto wake ni kumlea katika tabia zilizo njema na si kumtoa out. Sikatai mimi kuwatoa out, mpeleke baharini, si dhambi, hivi vyote sio dhambi, lakini akili zetu zimeelemea kwenye dunia na akhera hatunayo. Wangapi wanamwambia nisomee qul wallahu nikusikie? Out, kesho hamtoki mpaka kila mtu afute sura 5 katika juzu amma. Zitasomwa kweli kweli, kwa sababu anataka aende Coco Beach. Waislamu, Saidina Umar akamwambia naam, ndio watoto na wao wana haki zao. Akamwambia zipi ya Amir al-Mu'minin? Akamwambia ni haki tatu.
An yuhassina ismah, ampe jina zuri. Wa an yakhtara lahu ummah, amchagulie mama mzuri. Wa an yuallimahu kitaba rabbih, na amfundishe kitabu cha Mola wake. Amchagulie mama mwema, ampe jina zuri, amfundishe kitabu cha Allah. Mtoto akasema, ya Amira almu'minin, wallahi baba yangu huyu hakunifanyia hata kimoja katika hivi vitatu. Unajua jina langu mimi ni nani? Unamjua mama yangu mimi ni nani? Unajua niko sura gani kwenye Qur'ani? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Tubaki katika mahkama ya Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab. Ijumaa ijayo Allah kinijalia mimi na wewe, tutaona mtoto akimwaga sera mbele ya Umar, na hatimaye kibao kitamgeukia mzazi badala ya nani? Badala ya mtoto. Kipi na yapi? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allahumma hdi auladana, Allahumma wahdi banatana, Allahumma allim auladana القرآن وحفظهم القرآن. اللهم ردنا جميعا إلى الإسلام، وردنا جميعا إلى القرآن والسنة. اللهم اهد لنا أولادنا، واهد لنا بناتنا، واهد لنا إخواننا، واهد لنا أخواتنا، واهدنا جميعا إلى سبل السلام. اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد، ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم ارحم موتانا، اللهم وعافي مبتلانا، اللهم واشف مرضانا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.